Tukasema dawa ya kuhusu midiso. Sasa hii dawa pia tumeipekua zaidi, tukaitizama katika wale mukhtasun, maspecialist wa mambo ya madawa haya, kwamba haitibu ile peke yake, iko faida nyingine. Tulisema dawa za midiso tukasema kwamba chukua keroti 3 na thaumu punje au chembe 3, tulisema hivyo, na tangawizi tukasema nchi 3, upime nchi 3, na kipande cha limao au kipande cha ndimu. Hivi vyote uvisage barabara, ufanye juisi. Na katika juisi yako kwamba hakikisha zinatoka glasi 3 au vikombe vitatu vya chai vile vidogo, kwamba tukasema utakunywa kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja mchana, kikombe kimoja usiku. Tukasema kwamba hii ni midiso ya uhakika. Sasa hii faida hilo nitakutaja nyingine. Hii inasafisha pia kibofu cha mkojo. Hii. Na hii ndio kawaida ya dawa hizi asilia. Sawa, inasafisha kibofu cha mkojo pia. Na vile vile inasafisha zalio la mama. Inasafisha na kuua mabakteria mbalimbali waliokuwa kwenye kibofu au waliokuwa ndani ya zalio. Na vile vile ni tiba ya UTI. UTI kwa hospitali sasa bado haijawa solution. Na kila ukienda unaambiwa bado una UTI, UTI. UTI dawa yake kubwa ni kunywa maji mengi. Hakikisha kwa siku unapata lita 3 kunywa maji au zaidi. Kwa sababu figo zinaelemewa na uchafu. Na watu wengi hawana kawaida ya kunywa maji. Anakuambia anaogopa kwenda haja haja. Lakini kama mtu atakuwa anakunywa maji pasavyo, siku ya kwanza kwanza ndio atakwenda kukojoa, kwa sababu figo inasafisha flash na flash. Lakini kila akiendelea figo ikiwa safi atanywa lita 2 3, hamna. Sisi wenyewe tushashuhudia vile vile. Tunaweza tukapiga lita 2 hapa wala ukute tukainuka hapa tukahangaika, hamna. Kwa sababu tushaweka mazoea hayo. Kwa hiyo figo iko fresh. Sasa figo ile inakuwa busy ile, safisha safisha ile. Lakini kile kwenda sasa watu hatuna nini? Hatuna mida ya kunywa maji ya madafu, ndio dawa za UTI, maji ya madafu. Unywe maji mengi haya, tunywe lita 3 hata lita 4. Kama siku za joto hizo unakunywa hata lita 4. Na maji ni uhai. Ndio tiba pekee hiyo pia ya kusafisha ile mambo ya vibofu. Sasa na hii pia hiyo nitaka kuongezea kwamba hii ni tiba pia ya nani? Ya kibofu cha mkojo pia. Na pia ni tiba inasafisha kibofu cha mkojo, inasafisha nazalio, na inaua bakteria waliokuwa kwenye figo la kwenye nini ile fuko la uzazi, rahim wanaita. Vile vile na pia inasaidia.